Yes, mambo vipi? Cristiano Ronaldo hakuenda kwenye msiba wa Diogo Jota. Yaani hakwenda, na yeye tunafahamu ndio kapteni wa timu ya taifa ya Ureno, lakini Ronaldo hakuonekana msibani. Sio siku ya kuzika na wala siku ya kawaida kwenda kutembelea pale msibani. Watu wengi wamelaumu, watu wengi wameongea maneno mabaya kuhusu Cristiano Ronaldo, kapteni gani ambaye hana roho ya huruma. Lakini ukweli ni kwamba baada ya kutokea kwa msiba, siku moja kabla ya mazishi ya Diogo Jota, Cristiano Ronaldo alipiga simu kwa mke wake Diogo Jota na kuuliza mustakabali wa mazishi, na Ronaldo akamwambia mkewe Diogo Jota kwamba sitoweza kuja msibani kwa sababu nikija tension ya msiba itapungua, waandishi wa habari wote watakuwa wana taharuki kubwa kuniona mimi, watu watakuwa wengi wanataka kuniona mimi, itapelekea tension ya msiba kuwa ndogo. Kwa maana hiyo, naomba msiba ukiisha nitakuja. Na kingine, gharama zote kuanzia msiba mpaka ukiisha msiba nitazikava mimi. Kwa maana hizi gharama zote zilizohusika pale kwenye msiba wa Diogo Jota, Ronaldo ndiye atakayelipa. Amekosa kwenda msibani kwa sababu anaogopa angekwenda msibani vyombo vya habari na watu wangekuwa na concentrate na Ronaldo, wanamshughulikia Ronaldo na kusahau kama kuna msiba. Kwa maana hiyo kaacha kwenda sababu kuweka tension ya msiba iwe juu,